Waziri wa Ardhi Mheshimiwa Jerry Slaa amewakamata matapeli sugu wa ardhi watatu katika wilaya ya Temeke ambao wamekuwa wakiuza maeneo kadhaa yanayomilikiwa na Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii wa NSSF na kufanikiwa kujipatia mamilioni ya fedha. Mheshimiwa Jerry Slaa amefanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao kwa kushirikiana na NSSF baada ya kuweka mtego kama wanunuzi wa ardhi kwamalipo ya shilingi milioni 8. Kufuatia tukio hilo, Mheshimiwa Jerry Slaa amewataka wananchi kuacha kununua ardhi chini ya viongozi wa serikali za mitaa sambamba na kuwazuia wenyeviti wa serikali za mitaa kuacha kuuza ardhi kote nchini.
Wale maafisa wa polisi mlioko hapa mwachukue hao watu, lakini mwapeleke kwa ZCO. Tazungumza naye mwenyewe aje afanye operation ya tukio hili. Kila mtu aliyehusika, hawa kina mama wote waliotapeliwa wote wataandika maelezo yao. Kila mtu aliyehusika kwa kadri alivyohusika, hatua za kisheria zichukuliwe, sababu watu wamepoteza pesa zao, NSSF inaingia hasara, kesho unateza mgogoro. Kesho.
Kwa majina mimi naitwa Geoffrey Timoth, ni meneja miliki wa mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF. Kipekee kabisa kwa niaba ya management na bodi ya wadhamini ya mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF tunamshukuru Mheshimiwa Waziri kwanza kwa kuwa na sisi toka siku ya kwanza. Ni kweli tulipewa taarifa kwamba kuna matapeli wanashiriki kuuza maeneo ya mfuko, tukaweka mtego na leo hii tunashukuru Mungu tumefanikiwa kuwakamata. Sasa napenda kusema kwamba huu ni ujumbe kwa maeneo mengine yote ya mfuko. Mfuko una maeneo mengi. Kwa huku Kigamboni tuna huku Malela, lakini tuna kule Vikunai. Kwa pia tuna maeneo ya Dege kule tuna viwanja ambavyo ni vya mfuko na mengine yako mikoa mingine nchi nzima. Sasa hii tabia ya uvamizi imekuwa ikiendelea, watu wanavamia wakijua ni maeneo ya serikali kwamba tutavamia, kuna siku tutakuja kufanya mazungumzo, tutaachiwa maeneo. Huu ujumbe naomba ufike kwa wavamizi wote kwamba tumeanza na huku Tuangoma, na Mheshimiwa Waziri ashatoa maelekezo kuanzia wiki ijayo tunaanza kuvunja nyumba zote ambazo ziko kwenye maeneo ya mfuko.
Sasa wananchi tumewaeleza kwa muda mrefu wasianunue, lakini wanachokifanya Mheshimiwa Waziri, hawa viongozi pamoja na hao wengine wanaoshiriki na hawa washirika wao wanawauzia wananchi wa mbali. Huwezi kukuta mwananchi wa mtaa wa Malela, mkazi wa hapa, amenunua hapa kwa sababu anafahamu. Kwa hiyo wanachokifanya wanawauzia watu wa mbali. Hata tukiwauliza hawa waliouziwa ni watu wa mbali.
Walokamatwa ndio wenyewe wahusika wakuu. Bado mmoja tu ambaye anasema ni mtoto wake na Kasolo huyu hapa, huyu ndio kwanza leo. Na mimi mpaka anakuja nikaambia wewe unajiingiza kwenye 18 hujui tu la leo linalotokea. Nikakuuliza wewe mtendaji? Nimemtuma na mtendaji, wakapiga simu. Walivyopiga simu mtendaji ije nikaongea naye, nimemtuma huyo ni nani? Ni mjumbe pia. Nikamwambia sawa, tuende ukatuandikishe. Ndio tumeingia huko kuandikishiana. Mara ndugu waziri ameshafika. Ndio ilivyokuwa. Sisi tunashukuru sana kwa waziri anavyofanya, anawasaidia watu kwa kweli, anapambana. Tunataka tusimamie tupate tu hela yetu, tupate hayo maeneo. Kwa kweli jinsi ya kupata tena milioni 12 kwa hali ngumu ya sasa hivi ni mtihani.
Jina langu naitwa Sofia Kibiki. Mimi viwanja kanunua mume wangu kwa sababu mume wangu yuko bize, mimi ndo nikawa nahangaika na huyo mwenzangu kufuatilia baada ya kuambiwa kwamba hivi viwanja ni vya serikali. Mimi nachoomba serikali itusaidie tu turudishiwe hela zetu, tuendelee na maisha mengine, maana hela zenyewe tunazipata kwa shida kama mwenzangu alivyoeleza, sisi huwa tunalima ndo tunapata hizo hela.